Magufuli awapa hofu wapinzani. Majipu aliyoanza kuyatumbua yabadili jina la tingatinga. Vijana upinzani waitaka CCM isiingilie maamuzi yake. Na habari picha hapa inamwonyesha makamu wa rais Samia Suluhu Hassan akiwa na rais mstaafu wa awamu ya nne Dr. Jakaya Kikwete wakiangalia mfano wa ndege ya kivita walipotembelea mabanda maonyesho ya mkutano mkuu wa tano wakuu wa nchi za Afrika na China uliofanyika Johannesburg, Afrika Kusini. Hili ni gazeti la Majira. Gazeti la Habari Leo, habari kubwa hofu bandarini, majina ya waliohujumu makontena 2431 yapatikana. Waziri mkuu akabidhiwa uchunguzi dhidi yao waanza. Habari ikiendelea zaidi katika ukurasa wa 8. Lakini habari nyingine, fuso la ua papo hapo nyati 8 hifadhi ya Mikumi. Habari ikiendelea zaidi ndani. Habari nyingine, uzalendo wa wapambanaji wa ufisadi wazua maswali. Habari nyingine, Rasia msihi Manji akubali kuachia Coco Beach. Ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Saidi Meck Sadiki amemwomba mmiliki wa kampuni ya Q Consult inayomilikiwa na mfanyabiashara Yusuf Manji kutumia busara kukubali kuachia ufukwe wa Coco Beach. Gazeti la Mzalendo, madudu mengine yaibuka, mamilioni ya shilingi yadaiwa kutafunwa na wajanja, mkurugenzi akataa nyumba asema haina kiwango. Kamati kuu kukutana kesho. Ni kikao cha kamati kuu ya halmashauri ya taifa ya CCM kufanyika kesho mjini Dar es Salaam chini ya mwenyekiti wa CCM taifa Rais mstaafu Jakaya Kikwete. Mkandarasi atimuliwa ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua mkoani Tabora Athmani Kihamia amevunja mikataba yote ya ujenzi iliyokuwa inatekelezwa na kampuni ya Saram ya jijini Dar es Salaam. Gazeti la Mtanzania lenyewe likiwa na habari kubwa kabisa hapa ikiandika tutanyooka, na ikiainisha baadhi ya mambo muhimu ambayo ameyafanya Dr. John Magufuli, rais huyu wa awamu ya tano ya siku zake 31 tu. Ikulu ameweza kuvunja baadhi ya ofisi, apunguza watumishi wasiokuwa na tija. Muhimbili amerejesha huduma bora za afya, nidhamu ya kazi, amng'oa mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi wa CT scan na MRI zafanya kazi tena. TRA afumua mtandao wa wenzi, alazimisha wakwepa kodi kulipa, aokoa zaidi ya bilioni 600, afikisha vigogo mahakamani. Katika bandari ya Dar es Salaam akabidhiwa orodha ya wafanyabiashara wasio waaminifu, akamata 2431 za magendo. Na safari za nje hakuna kusafiri bila ruhusa ya rais. Hili ni gazeti la Mtanzania. Gazeti la Jambo Leo lenye likiandika Dr. Magufuli aiteka dunia, viongozi watakiwa wamuige kwa uchapakazi, waandishi Lesotho wataka aongezewe ulinzi, Nigeria, Afrika Kusini, Australia za salimu amri. Na mkurugenzi Kaliua amtimua mkandarasi. Kurasa za michezo, gazeti la Lete Raha, habari kubwa ikiandika Yanga ya chora ramani ya ubingwa, Kiongera ainogesha Simba. Na katika gazeti la Spoti Leo, Kipre Cheche azungumzia usajili Yanga, mashine mpya 4 raha Simba, Arsenal yaua ya paa. Gazeti la Jambo Leo kurasa za michezo likiandika Uganda bingwa challenge, Simba Unguja kombaini uwanjani. Gazeti la Mtanzania lenyewe likiandika Kiongera rejea kwa kishindo Simba, Uganda mabingwa challenge. Vilevile likiandika gazeti hili la Mtanzania. Gazeti Mzalendo ni Uganda challenge, Ethiopia yaambulia nafasi ya tatu, Manchester City ya tota. Gazeti la Habari Leo kurasa za michezo likiandika habari kubwa ya Kiongera amkuna Ker atua huko Zanzibar. Na habari nyingine ni ile ya Uganda kuwa mabingwa wa challenge. Tukamilishe dondoo za magazeti. Gazeti la Majira kurasa za michezo likiandika Simba Yanga zajichimbia kusaka heshima, wabunifu vitu vya asili wajitokeze kwa wingi, Swahili fashion. Na ndivyo ninavyokamilisha dondoo hizi za magazeti kwa awamu hii ya kwanza. Tupate tangazo.